Pale vile juu ya meza nimeacha shilingi 20,000. Utajua utafanya nini? Utapika, utaenda kununua mgawani chakula, utajua mwenyewe. Mimi naenda kazini baadaye. Sawa? Sawa.
Mnenda bwana.
Kumbe unajua kuongea. Rafiki yako ndiye nimempenda. Msalimie.
Ukamwambia mwenyewe na mdomo wewe.
Haya bana.
Mke wangu, ina maana ninachokiona hapa ndo hicho ninachokifikiria kwenye akili yangu au tofauti na ninachokiona?
Hicho hicho unachokiwaza kwenye akili yako ndo hicho ulichokiona.
Ina maana matapishi haya ni mimba?
Ndio mume wangu, na ujauzito.
Unaweza kuniambia mimba hiyo ni ya nani?
Sasa mimi nisemeje? Na nishakwambia hii mimba ni ya kwako.
Mimi toka nianze kukaa na wewe ni wiki moja na siku 3, eh? Wiki moja na siku 3.
Mume wangu, mimba ni ya kwako. Kwa nini wewe haui muelewa? Kwa nini wewe haui muelewa?
Wewe si hautaki kuniambia ukweli hiyo mimba ni ya nani? Ngoja.
Mume wangu.
Niachie mkono wangu.
Hapana mume wangu, mimi nakwambia ukweli.
Haya, niambie ukweli.
Sawa mume wangu, usipandishe hasira, mimi nakwambia ukweli, hii mimba ni ya nani?
Nakusikiliza.
Kaka, leo nimekuja na mgeni pale.
Oi.
Eh.
Sasa mbona kaka mbali?
Amna, si nimwambia nije kuongea kwanza na wewe ndo then nimuite.
Oh. Oh, njoo bwana mdogo. Sasa mbona haji mtu mwenyewe rafiki yangu?
Asante bwana shemeji.
Njoo.
Karibu.
Eh?
Njoo au mimi nang'ata? Au mimi nang'ata?
Hamna bwana shemeji. Mimi si nimeona hapo na shughuli zako kidogo.
Mama hapa bana, nani shemeji yako bana? Oya.
Eh?
Sikia nikwambie kitu. Usinione na cheka cheka ukajua mimi napenda hichi kitu.
Shati mjomba, mjomba.
Nani mjomba wako?
Shemeji yangu.
Nani shemeji yako? Kwa mimi shemeji yako afu tena mjomba wako. Tena koma kabisa kuniita majina hayo. Toka hapa.
Eh?
Sitaki kusikiza chochote kuhusu wewe. Toka.
Mimi nilikuwa nimekuletea
Oya, oya. Ondoka.
Kaka.
Njia ile kule wewe huko hamna njia huko. Koma kabisa. Toka hapa. Ah?
Kaka jamani. Unachonifanyia sio kizuri lakini.
Oya, sikia nikwambie kitu, nishakwambia mimi. Nishakwambia. Hapa hamna mtu anayekuoa bila mimi kukuonja. Tena hiyo naongea, weka kwenye akili.
Hivi kaka umefanya vizuri kumfukuza mgeni wangu?
Oh, mgeni wako. Sasa mle ndani kuna maji ya kujaza. Mimi naondoka, nilikuwa naangalia maji kama anatoka hapa naona hayatoki. Nenda kule kisimani sio wapi? Chota maji. Mimi baadaye nikirudi nataka nioge.
Utajua bana mwenyewe hatari.
Oya, njoo, njoo.
Tena narudia kwa mara ya pili. Hapa ndani nani anakulisha?
Hata kama ni wewe, niachie bana. Nakwambiaje, utaona.
Haya sasa, shika. Hapa nimekuwa zangu mwepesi. Oya. Tena hapa unaweza ukaolewa. Hapa upo huru. Sawa? Hapa tushatimiza mila zetu na desturi. Mambo si ndo haya, maisha si ndo haya. Hebu usiniletee uchula bana, tayari tumeshatimiza mila na desturi. Yaani kwambie kitu. Hapa upo huru kuolewa sasa.
Kaka, hapana.
Sikia, hakuna cha hapana.
Hivi. Kaka, lakini chumbani kwangu unafanya nini?
Kaka, lakini chumbani kwako unafanya nini? Wewe uelewi kinachoendelea hapa?
Hata kama kaka.
Hizi ni mila na desturi ambazo waliacha wazee wetu. Si unaelewa?
Unanikosea sana kaka.
Mimi sikukosei.
Hizo ni mila za zamani, lakini kwa nini wanaendeleza mila za zamani?
Umesahau marehemu kaka aliacha nini?
Hata kama aliacha usia, nakumbuka vizuri sana. Sio kana kwamba sikumbuki, lakini kumbuka kaka aliacha usia ni zamani, sio sasa hivi.
Oh, sasa hivi ni sasa hivi, zamani ni zamani.
Ndio.
Zamani tulikuwa hatuendi chooni.
Tulikuwa tunaenda, na wewe unachotaka kukiendeleza ni upumbavu.
Hakuna cha mambo ya zamani. Sasa nikwambie tu kitu. Hichi tulichokianza hapa, hii ni trailer tu, movie kamili inakuja.
Tusije tukavunjiana heshima.
Uvunjane heshima na nani?
Ha. Yaani watu wengine sijui hata wakoje. Ha. Kama sijazaliwa na wewe tumbo moja.
Hili ni trailer. Movie kamili inakuja.
Hata sijui binadamu wengine mkoje, eti ndugu. Ndugu ya nyoko.
Oya. Tena sikia nikwambie kitu. Ugomvi haingilii jirani. Kale kajamaa chako kwenye Madrid Dread, kale kajamaa chako kwenye Madrid Dread kale, si ndio? Unalingia.
Nakwambiaje? Yaani hapo bado na mpaka useme.
Okay. See you soon. I get you.
Nakwambia yani hapo bado mpaka useme. Utajijua bwana uko wewe, nenda unanitisha. Ha?
Na maana hivi kakako alikimbia Mirembe au ni nashindwa hata kuelewa. Nifanye nini?
Unakumbuka mume wangu, hata kipindi cha nyuma kabla ya kuleta barua yako, matukio niliokuwa nayapitia kwa kakaangu. Ndio maana sikuweza kukuambia chochote mume wangu.
Nimekuelewa mke wangu. Pole sana kwa matatizo. Pole sana, twende ndani.